Naitwa Ali Mzuri, karibu kwenye mahojiano yangu na Makame Yanga. Tupiga naye story Akilimali. Leo tumemtembelea ofisini kwake atueleze kile ambacho kinaendelea kwenye soka letu, lakini pia kwenye klabu yake ya Young Africans. Tuko naye hapa, karibu kwenye mahojiano yangu. Makame, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shwari?
Kama kawaida.
Poa kabisa.
Mimi niko shwari, niko salama, niko fresh, niko kamili.
Naona mambo ya Dubai huko, watu wako Dubai huko.
Nimeona watu wako Dubai fresh. Nafikiri ni nzuri, wanaenda kutengeneza nini? Wanaenda kutengeneza fitness na nafikiri umoja kwa wachezaji wao. Ili wanafikiri wameenda kutengeneza ile nini tunasema chemistry, naona wachezaji wazoeane, kwa sababu hii walivyoenda Egypt, walivyokuwa nakaa hoteli kule nani kule bwenini Egypt, nafikiri hawakupata muunganiko waliokuwa wanaotaka. Wakaenda Sudani, bado hawakupata muunganiko ambao walikuwa wanaotaka. Sasa raundi hii ya kwanza, kwa sababu Simba walifeli, wameamua kujiongeza kwenda kwenye pre-season ya tatu ya nne nchini Dubai huko, sijui Dubai. Kwa hiyo kama wameenda Dubai fresh, wanaenda kutafuta muunganiko, lakini sisi tuko hapa hapa Avic Town atatukuta. Na hata siku wanaenda Egypt sisi tulikuwepo hapa hapa Avic Town, lakini mpaka sasa hivi mambo si yako sawa sawa. Yako sawa sawa kabisa. Tuko kwenye mashindano makubwa ya mabingwa Afrika, namaanisha shirikisho, lakini pia tupo kwenye nini, tuko kileleni juu kabisa ya msimamo wa ligi kuu NBC. Yes, kwa sisi tunajivunia kuwa hapa na pia tunafanya mazoezi kweli kweli ya kuendana na mashindano ambayo yako mbele yetu. Kuna mashindano ya kimataifa, lakini pia tuna mashindano ya ligi. Ni ngumu sana kuchukua ligi ya Tanzania kwa sasa kwa sababu kila timu imejipanga. Yeah.
Kocha wanasema kocha wa Makombe, kocha mpira ndio ametaka pre-season ama kempu yao aende Dubai kujiandaa vizuri ili wakirudi moto wao ni mpaka ubingwa na kuitafuta nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Unakubaliana na kocha Makombe?
Mipango, hakuna kocha ambaye anakuja anakuwa na mipango ya kwamba hawezi kuchukua ubingwa. Lakini sasa changamoto inakuja pale unayeshinda naye ni nani? Yeye ataifundisha timu yake, okay, anaweza akashinda kwa mipango yake, si ndio? Lakini kama akishinda, kumbuka sisi Yanga tutakuwa tuhusiki na mipango ya kwake, na sisi Yanga tuna mipango yetu. Zile mbinu tulizozitumia mzunguko wa kwanza ndio zile zile tutaendeleza kuzitumia. Atashinda mechi zake na sisi tutashinda mechi zetu. Lakini kwenye kimataifa kila mtu na nguvu yake, kwa sababu mashindano waliopo wao wanaweza wakachukua kombe la Afrika kwa sababu ni tofauti na sisi, na sisi ya kwetu tunaoshiriki tunaweza tukachukua kwa sababu ni tofauti, hatuwezi kukutana. Kwa hiyo sasa kinachotokea ni kwamba klabu bingwa na shirikisho, kila mtu sasa atakwenda kupambana kwa nguvu yake namna ilivyo na alivyojiandaa nayo hiyo michuano. Lakini kwenye swala la Azam Sports Federation ili kombe la FA, Simba hawezi kuchukua kwa sababu ili achukue lazima akutane na Yanga amfunge, hawezi. Ukizungumzia NBC ni kwamba Simba hawezi kuchukua kwa sababu Yanga ana 99% kushinda kila mchezo ambao uko mbele kwa sasa. Hakuna timu ambayo inaweza kumzuia Yanga kirahisi katika taifa la Tanzania.
Mlikuwa mnasema kwamba wanatembelea Costa na la kusajili, wameenda Dubai. Alafu na tajiri tumemwona jana Mo Dewji akifanya kikao. Wanasema mmeumbuka, mlikuwa mkiwasema kwamba wanapanda Costa na la usajili.
Ni kwamba Simba hawana hela ya usajili. Simba hawana basi. Hakuna kitu hata kimoja ambacho labda ni utani. Simba kweli wanapanda Costa, na hata sasa hivi ukiwatafuta wale wanaofanya biashara za kukodisha makosta hapa mjini watakwambia biashara ngumu kwa sababu Simba wameondoka. Kipindi walikuwepo Simba mambo yalikuwa rahisi sana. Anafika Simba anachukua kosta 3 4, anakodi, anaondoka nazo Mkapa, kwa sababu ya waandishi walikosoa kosoa kwamba kosta moja mnaingiaje watu 45 mpaka 50. Sasa wakaona isiwe tabu. Sasa hivi wanachukua kosta mbili. Kwa hiyo wakichukua kosta mbili, biashara ya kosta inakuwa inaendelea kuwa juu. Kwa hiyo wameondoka sasa, mambo yamekuwa magumu. Alafu issue ya kwenda Dubai sidhani kama ni issue yani ya ajabu sana. Simba hawana hela ya kuvunja mikataba ya wale wachezaji wakina Wakina Nasor Kapama, wakina Victor Akpan, wakina Nelson Okwa, wakina Augustine Okra. Hao ni watu ambao Simba wamekula kizinga, wamepigwa. Kuna mwingine nani huyu Otala, beki lile la ulimwengu wanaita wao. Kwa hiyo Simba haina pesa ya kwenda kuvunja ile mikataba ya wale wachezaji ambao kwao kwenye mipango yao hawapo kabisa. Umeona? Lakini sasa ugumu unakuja wa kuvunja mikataba ya wale wachezaji, hela ni nyingi, lakini pia kusajili wachezaji wapya pia ni hela nyingi. Kwa dirisha hili huwezi kumkuta mchezaji anazurura kama ilivyokuwa kwa umkute tu yupo yupo kama Saidi Ndimazokins, hauwezi ukapata mchezaji wa hivyo ambaye yuko kwenye mataifa mengine. Kwa hiyo sasa Simba ilibidi alipe wale watu sawa, alafu pia asajili kwa hela. Sasa wakapiga hesabu, ujue Mo ni mfanyabiashara, ni mfanyabiashara mkubwa Afrika, ana mahela, ana akili nyingi, anajitambua. Kwa hiyo sasa alichokifanya, wakapiga hesabu kwamba kuvunja mikataba ya wachezaji hawa tulionao ambao hawajaingia kwenye mfumo wetu, na kusajili wachezaji wapya ambao tunaamini watakuja kutusaidia kwa hela hizi, kwa gharama hii ni, na kutoka hapa kwenda Dubai, na hawa wachezaji ambao tunao, kipi kitakuwa kina gharama rahisi? Kwa hiyo wakaona urahisi utakuwa ni kuondoka na wachezaji kwenda Dubai. Ushanielewa? Wakishafika Dubai, mashabiki wao watakuwa wanapiga kelele, umeona timu yetu iko Dubai, kwa ugomvi pale hamna. Dirisha zimebaki siku 4. Lakini huwezi kumsikia mchezaji wa Simba, mshabiki wa Simba anazungumzia maswala ya usajili wa timu yao. Ila wanajua fika timu yao ni mbovu, lakini wanajisaulisha kwa safari ya Dubai. Kwa hiyo mimi nawaambia kitu kimoja kwamba ligi si tutaanza tarehe 16 Yanga na EF. Tutafanya msako ambao kila Mtanzania atafurahi. Na watu sisi tunataka tuwaaminishe kama tulifungwa na sio tulifungwa na EF, tulifungwa na ratiba. Na ili wajue kama tulifungwa na ratiba, tunakwenda kuwasha moto tarehe 16 pale saa 12 itakuwa ile. Moto utawaka, EF atapigika kama ngoma mbichi. Kwa sababu tukisema ngoma kavu, ngoma kavu inadunda kidogo. Atapigwa kama ngoma mbichi. Kwa sababu tulikuwa tumechoka, akawatumia advantage ya sisi kuchoka. Tumepumzika. Vyuma vinajifua, kila mtu yuko fiti. Na hao wenzetu wa Dubai mtakuja kuwaona wakirudi hapa, kwa sababu mashabiki wao ndo namba moja kulalamika katika hii taifa. Wanalalamika, wanataka mpaka wapishi pindi timu yao inapofanya vibaya. Wanalalamika, wanajua mpaka kama fitness coach mashabiki wa Simba wanalalamika sana. Kwa hiyo sisi tunawaambia timu yao ni mbovu, waelewe kitu cha kwanza. Lakini timu yao inashika nafasi ya pili kwa muda, kwa sababu Azam naye yuko fiti fiti fulani. Kwa hiyo hawajasajili. Ahmed Ally sasa hivi atavyoongea, ukimfuata atakwambia tu kwamba timu yetu sisi ina hela, ndio maana tuko Dubai. Na wakirudi hapa, kauli ambayo itakuwepo, dirisha itakuwa limefungwa. Kauli itakayotumika ni kwamba wachezaji tulionao mwalimu amewakubali, wameingia kwenye mfumo. Kwa hiyo Simba Sports tunakwenda kushinda. Ndio maana Ahmed Ally. Lakini baada ya mechi 3 za NBC watamgawana yule. Mimi nakwambieni, mimi nipo hapa. Kocha ule hana maisha pale Simba kwa sababu anakwenda kufanya vibaya. Hawezi kutoboa. Ligi yetu sisi tunaijua. Hauwezi ukawa na kocha kama Robertinho alofundisha ligi ya Uganda ambayo haina pressure yoyote. Ukaja hapa Bongo afu ukacheza na wachezaji, haujafanya usajili. Yeye mwenyewe kaomba usajili, lakini Simba amemwambia wachezaji sisi tulionao ndo hawa wanatosha. Wamekwenda Dubai kwa ajili ya kuzima kelele za mashabiki na tamaa za kutaka usajili. Mtakuja kunieleza Simba hawatosajili, watakuja hapa watapiga porojo zao mashabiki wao, kwa sababu wengi ndo yani ni wale ambao oya oya sana. Kwa hiyo lazima waelewe kama bendera, mashabiki wao wajitambue. Sisi Yanga tumetulia, tuko kama Ligado. Umeona usajili tunafanya kwa akili. Beki limeshuka nchini, beki kitasa. Yaani unajua kitasa eh? Kitasa kile, yani hawezi kupita mtu yoyote.
Alafu tuna mashine moja mbele huko, striker hatari. Yaani yule anaweza kaangalia hivi anapiga shuti mguu anageuza mguu yeye kaangalia huko anapiga huko kamba. Watateseka sana magolikipa kwa sababu Yanga tumeongeza squad kubwa ya ushambuliaji, lakini pia katika ulinzi tumeongeza nguvu ambayo ni kubwa. Yaani Yanga sasa hivi kuna ile mifumo unakuta mtu anacheza labda 4-4-2, ushaelewa eh? Yaani kwamba wanne wanne wawili mbele, au 4-3-1 kama si, au mtu anasimama mmoja mbele mmoja juu pale. Sasa sisi tutakanacha beki mmoja, hilo beki lilotua yaani 1 4 4, 2 4 4 kwenda mbele, ushaelewa? Ule mfumo tunaugeuza, si 4 nyuma afu 4 katikati, 4 wawili juu. Kwa sisi tunabadilisha ule mfumo, wawili nyuma, wanne katikati, wanne mbele. Hapo ujue tunataka nini? Tuna beki la ulimwengu ambalo linaweza likakimbia, akakimbia kwa sekunde 3 akafanya matukio hata matano ya haraka haraka ya save. Kwa hiyo mimi nawapongeza viongozi kwa sababu usajili unaofanyika unatija na wanalenga maeneo ambayo tunauhitaji sisi. Hatusajili kwa ajili ya kusema labda Simba amesajili. Hapana, wanasajili kwa mipango na mikakati endelevu kwa sababu ya maendeleo ya timu yetu. Mimi nawapongeza kwa hilo kwa sababu hawajaniangusha, na sisi mashabiki nafikiri kwa muda mrefu hatujakuwa na nongwa sana na uongozi, tunafurahia kile wanachokifanya mara nyingi sana. Achana na matokeo. Matokeo huwa yanachanganya mashabiki kulingana labda tuna kila mmoja na namna anavyopokea matokeo. Na hata duniani kote mashabiki wa kupaniki wakati fulani ipo, lakini hiyo walipofikia Simba sasa hivi, watakapofikia mzunguko wa pili itakuwa balaa.
Makame wanacheza mechi mbili kule, wanacheza na timu moja inaitwa SSK Moscow.
CSK naijua.
Hii ni imeshai kucheza Champions League na inacheza Champions League. Wanasema wameenda kujitambulisha duniani, kujitangaza. Una comment yote?
Mimi nasubiri nione huo mchezo. Kwa sababu gani? Tumetuma watu kule kwa ajili ya kutupa matokeo moja kwa moja, kwa sababu wao wanaficha matokeo, lakini sisi tumetuma watu kule, sio kama tunafuatilia sana. Wale wanaweza kwambia wanacheza na CSKA Moscow ya Urusi, lakini wakacheza na wale nini wale hawa wapishi wa Dubai pale, au wale jamaa wanaotembeza mingamia wale wanaochunga mingamia pale, wanaweza wakacheza nao wale, alafu tukaambiwa ni CSKA Moscow. Wakishinda au Moscow feki, lakini wakipigwa 7 ni wenyewe. Ndio kitu tunachokisubiri, kwa sababu Simba wajanja wajanja sana katika engo za matokeo, hawatoagi sana matokeo. Utakwambia 1-1, si 2-2, mzigo umekata, haupati tena matokeo mpaka kesho. Lakini hii kwa sababu tuna watu wetu pale, ngadu ngadu tumo, tutaona tu matokeo.
Mnaenda kucheza na EF na kocha Robertinho yuko hapa tayari ameshajiunga na Simba. Mtatumia zile jezi zenu nyeusi ama mzunguko wa pili kuna formation itabadilika?
Sisi tunaweza tukapiga hata tukiwa na jezi tulizompigia Azam. Azam alikufa 3. Tumezifunga timu nyingi sana tukiwa na jezi tofauti. Mtibwa alikufa kwa jezi ya kijani. Kwa hiyo sisi tunaweza tukavaa jezi yoyote. Imani yetu sio jezi. Imani yetu sisi iko kiwanjani. Wale wachezaji wakina Khalidi, wakina Yeni Kibanga la Litombo, wakina Stephane Aziz Ki Mwamba yule kutoka Ouagadougou, tuna wakina Fiston Kalala Mayele juzi jana amechukua tuzo yake, yuko sawa sawa kabisa. Kina Salumu Abubakar Sure Boy, tuna kiungo fundi kabisa kutoka Zenji ni Mudathir Yahya Abbas yupo pale kwa ajili ya hiyo kazi. Tuna kina Jizidu Kapele Maloko, Winga Teleza, Bernard Morrison, Mwamba kutoka Ghana. Kwa hiyo tuna watu ambao tuna watu ambao ukizungumza sana IF wanaweza wasilete timu.
Salitoto.
Kwa hiyo ni bora ikabaki kama siri ili wakakutana na moto pale uwanjani. Tutamfunga goli 5 EF.
Naenda kujiuliza mlifungwaje pale Mbalale.
Tunajua walitufungaje, walitufunga kwa sababu ya ratiba. Sisi tulikuwa tumechoka, timu yetu ilikuwa imechoka sana. Kutufunga EF. Nyinyi ili muelewe kama hawakutufunga EF, mimi napiga nyingi hapa. Apigwi chini ya 2 yule. Ataacha pointi 3. Na ni bahati yake tu kwa sababu ni Mwambusi, tungepiga 5 au 6. Lakini kwa sababu ni yupo Mwambusi tunapiga 2. Fresh.
Makame bwana, nimepata mashtaka kutoka kwa Mzaramo. Mzaramo anasema mmemgeuzia kibao. Jina la Madunduka ni la kwenu nyinyi wa Yanga. Sema nyinyi mmemgeuzia yeye aonekane kama amekashifu timu yake. Una nini la kumwambia Mzaramo?
Mzaramo kayakanyaga tu kwa makolo Madunduka. Na Madunduka walivyo sifa zao wakicharuka atakuwa afiki uwanjani huyu. Mimi nakwambia ni Madunduka sasa hivi wana hasira. Mzaramo wewe mwanangu, na nakutumia salamu kabisa Mzaramo kwamba wewe umeakanyaga. Usitafute pa kujificha. Wewe cha msingi kaa, ongea na wanahabari, waambie Madunduka kwamba Dunduka nisameeni.